Umeona kwani? Huyo alitakiwa asiingie polisi.
Hii inaitwa ni robot. Eh?
Kwa hiyo roboti unaweza ukamtengeneza akafanya kazi ambazo unatamani afanye.
Sawa.
Roboti unaweza ukamoperate akageukia kule unakotaka ageuke.
Sawa.
Pia roboti anaweza akafanya kazi kwenye mazingira ambayo binadamu hawezi akafanya. Mfano, kwenye tasnia ya uhandisi kuna procedure zake, hususan kwenye automobile engineering. Kuna kudesign gari, kuna kuiunda kwa maana vile sehemu zake, si ndio, chassis na vitu vingine ambazo zinahitaji temperature kubwa sana. Sehemu ambao hawezi kuingia binadamu, unamweka robot anakaa, sababu binadamu hawezi kuzuia nini? Hawezi kuvumilia joto. Kwa sehemu kama zile pale kwenye industry sasa unamweka robot anafanya zile kazi ambazo binadamu angeweza kufanya. Pia robot unaweza kumfanya akanyanyua vitu vizito ambavyo binadamu hawezi kufanyaje? Kufanya. Roboti hii imetengenezwa kwa kutumia material ambazo zipo kwenye mazingira yetu.
Subiri kwanza tuone vitendo. Stop kwanza kidogo video.
Tunaona
Subiri vitendo.
roboti huyu anaona, si ndivyo? Si mnaona macho?
Macho yako wapi?
Kwa yeye anageuka nyuzi 360 kutokana na operator atakavyoamua. Kwa hapo kageukia wapi? Mbele.
Mbele, anaangalia mbele.
Anaangalia mbele. Kwa kupitia mbele sasa inategemeana unataka afanye nini, atembee, ndivyo, au arudi nyuma.
Atembee.
Hapa anatembea, sio? Hapa anarudi nyuma, anatembea front, hapa back. Pia anaweza waku pandisha mikono kwa maana kupiga saruti. Sawa, unaona hapo kapiga saruti.
Anapiga sauti.